Kwenye kipindi cha sikukuu tunaelekea mwisho wa mwaka, tunamaliza 2018, tunaenda 2019. Tunashukuru Mungu kwamba tumefika mpaka hapa sasa hivi, thank God. Yes, kuna wengi ambao walitaka kufika hapa lakini hawakufika. Hatujamaliza mwaka bado, lakini tunaulizana sisi kama Watanzania, sisi kama Wanaafrika Mashariki, ikifikaga kipindi cha mwishoni mwa mwaka, tuna utamaduni wa kukaa kama familia na kuevaluate, jamani, hivi mwaka huu sisi familia tumefanya nini? Tumeachieve nini? Kulikuwa na matatizo gani? Tumesolve vipi? Tunaingiaje mwaka 2000 mwaka unaofuatia? Watanzania tuna huo utaratibu, huo utamaduni wa kukaa kama familia kila mwisho wa mwaka? Ndio tunauliza hili. Tuko na dada yetu Hana
Mwandoloma.
Thank you.
Mwandoloma.
Yes.
Mwandoloma, Hannah, beautiful Hannah.
Ndio umesema hivyo eh?
Amepatia.
Hana Mwandoloma.
Yes.
Hana, karibu sana kwenye DADAZ Merry Christmas.
My mother's name. Karibu. We're
Asante.
Asante, yes.
so happy to have a beautiful face.
Thank you, darling.
Yani msichana mzuri, mrembo kabisa.
Yani ana smile jamani all the
Taratibu, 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 taratibu.
Yes, you are very beautiful.
time.
I may get a gift today. Asante sana. Asante.
Oh, yeah, lakini sasa tuende kwenye topic yetu ya leo. Kama Watanzania wana Afrika Mashariki na nini, kwanza mimi nataka uniambie umuhimu wa kuwa na familia kwanza kabla hatujaenda kwamba umuhimu wa kukaa kama familia mwisho wa mwaka. Tuongelee kuhusiana kwanza na umuhimu wa kuwa na yes.
Familia. Okay. Umuhimu wa kuwa kwenye familia, sisi wote tumetoka kwenye familia, eh? Na sema ziko tofauti.
Ziko tofauti, yes.
So nitazungumzia kwa sababu mimi nimetokea kwenye familia fulani. Kwa hiyo sijajisikia, naweza kusema unakuwa na supporting system.
Yes.
Ingawa sio guarantee kwamba familia zote zinakusupport.
Yes.
Kusapotiana.
Unaweza ukazaliwa sehemu alafu bado uka feel so alone, alafu wanaokusupport ni watu wengine baki unaokutana nao
Thank you. Thank you.
Kweli.
huko nje.
True.
Lakini kitu cha kwanza ambacho wengi tunapenda kukipata ni una uhakika na sehemu ambayo hata ukikosea kuna sehemu utarudi na uta feel safe. Uko salama na watakusupport katika safari yako ya maisha.
In anything.
Kwa hiyo iwe ni baba, hata sisi wakina mama. Ulivyokuwa mimi ni mama watu watatu. Nilivyokuwa peke yangu, asante.
Congratulations.
Nilivyokuwa peke yangu labda maisha yalikuwa tofauti. Sasa hivi I don't really feel alone. Ni kila nikipitia sehemu kuna watu ambao wananitia nguvu.
Yeah.
Unakaa unafikiria, unaweza ukataka ku give up, unafikiria da, lakini nina watu wananitegemea. Sasa hiyo kwa nafasi ya wazazi. Pengine sisi watoto ukikwama sehemu unasema hata wengine wameolewa, lakini sasa nitarudi kwetu. Kwa sababu anajua bwana nina sehemu ya kwenda nikakubalika na nikawa supported.
Yes.
So kwa mimi nadhani huo ndio umuhimu wa familia.
Umuhimu wa familia, yani uko proud of kwamba
Inakuwa kama nguzo
Yes.
muda wote unajua hapa
fulani katika maisha.
Yes.
nikianguka narudi
Yes.
I got something.
nitaegemea hapa. Lakini mwisho wa mwaka mara nyingi tumekuwa tukifanya, kwa mfano sisi Wachaga tunaambiwa mnaenda kuhesabiwa, lakini huu ndo wakati ambao kuta mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, sijui nani, na huu ndo wakati pia sisi tuna mara mbili, mwisho wa mwaka na msiba, ndio huwa mara nyingi watu tunakutana, yes, kwa ajili ya shughuli zile za kusema tunakaa
Inakuwa tunakutana.
True.
tunazungumza, pengine tuna mkutano wa kifamilia, kuna hili halikukaa vizuri, huyu ametukana na mwenzio huko Mvomero Morogoro, tunaenda kusoma kule Rombo, you see, yani kunakuwa kuna vitu vya namna hii.
Tunaenda kusoma huko ni kweli.
Lakini tuangalie pia labda vitu gani labda kama vipo ambavyo vinafaa vikazingatiwa wakati uwezekana kuna mtu tarehe 31 wameitisha kikao cha familia au tarehe 1, kupitia wewe anaweza akajua okay, Hana kwenye DADAZ alisema tukitaka kuanzisha kikao ama kutaka kuwepo kwa kikao na tufanye mazungumzo, kuna vitu vya kuzingatia.
Okay. Kwanza nafikiri wote tunafahamu hizo sio taratibu za kila watu. Na sijui kama ni culture zetu au ni style ya watu fulani fulani. Wengi tumeona labda ni culture za Moshi, labda Mbeya hatufanyi hivyo, au ni watu wa aina fulani, watu wa aina fulani hawazingatii. Nafikiri ni lifestyle. Lakini vitu ambavyo nadhani kwanza tunakubaliana wote ni muhimu watu kukutana kama familia, na kwa sababu hatuonani mara kwa mara, hasa mkishakuwa kila mtu ana maisha yake. Kwa vitu ambavyo ni vya muhimu naona kama ni kujuana, kama mmezaliwa watatu watano, ni kujua kila mmoja anaendeleaje katika safari ya maisha na amekwama wapi labda, au aliyefanikiwa kuambia wenzie amefanikiwaje. Kwa sababu saa nyingine mmoja anawezekana yuko mbali na hajui, na huyu wa chini labda hawezi kusema kwa sababu anaona nitaonekana sijafanikiwa. Kwa hiyo anakaa kimya, labda wanamsupport watu wengine tu. Lakini wa kwanza inawezekana ana nia ya kusaidia ila hajui kwa sababu labda hawasiliani, au mwingine tunasema hafunguki. Kwa mkikutana mnaonana, hata kwa kuangaliana tu, sio lazima mtu aseme, unajua kabisa huyu mwenzetu yamemnyokea,
Kidogo hali.
Yes.
huyu amekwama na alikuwa anafanya vizuri, amekwama wapi? Kwa nadhani hiyo ni sehemu ambayo mnaongea na kusaidiana.
Kwa mfano wanafamilia tunakutana Christmas kama hii, wanakuja nyumbani. Unajua hiyo ni muda wa starehe, watu wamekuja wana enjoy nini.
Labda wanaingiza matatizo yao katika, kwa sababu kila mtu ndo anakutana hiyo siku.
Ehe.
Ndo hapo sasa anaona hapa hapa ndo wakati kuna muda maalum wa kutafuta hivi vitu, kutofautishana kwamba huu ni muda wa mkutano, huu muda ni wa starehe.
Huu ni muda wa starehe.
Kwa sababu sometimes unajua mtu kwenye starehe unaweza kuwa unapiga vyombo kidogo, unajua hivi.
Ni kweli.
So unaweza kutuelezea yani unapaswa kufanya nini? Ni sawa kuingiza hizo topic kama kuna kitu kina nanili ni kuongelea pale, au utofautishe muda?
Unfortunately, sidhani kama tunaweza tukali avoid hiyo. Kwa sababu kiukweli ni kwamba watu hatupatikani na kuna matatizo yanatokea katikati. Mnaweza mkapanga kama familia, tukutaneni jamani, mwezi wa 5, lakini mimi na mambo yangu mengine si au mwingine ana hiki, yani kila mtu ana mambo yanaendelea.
Sure.
Muda ambao mara nyingi watu wengi wamepumzika, hata wenye shughuli zao, wenye biashara, walioajiriwa, ni huu hii holiday season.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo as much as you would want to just party, everything happens kipindi hiki. Magomvi ya familia ndo kusutana huko, mimi nilikuangalia tu mwezi wa 3 ulifanya hivi na hivi, mwingine sijui nini, mwingine ndo anaenda kuintroduce huko
Kweli.
Yes.
kapata sijui boyfriend, watu wanamchamba, wewe huyo umemtoa wapi, yule sijui alikuwaje, uliachana na fulani.
Yani kweli.
Mwingine ana good news, jamani nimepandishwa cheo.
Yes.
Kwa hiyo vitu vyote lazima viwe accommodated, sababu hakuna muda mwingine.
Yeah.
Lakini sio, nadhani sio labda kuweka tu vitu, jana mmegombana basi leo hamuongei, yanaenda ili mengine, kwa hatuwezi kuavoid yote, atatokea na yote tuta accommodate.
Yeah. Yes. Sasa mimi yeah, my sikai na baba, my parents are separated, yeah.
Yeah.
So huko mama anakaa huku, baba anakaa huku. Sasa jana Christmas nikawa mamangu amesafiri, ameenda Mbeya kwa dada yangu kula Christmas. Sasa jana mimi nikafikiria kwamba okay, hii Christmas ningependa kuispend na babangu. So nikabeba my nieces na nini, nikampigia baba simu, nikamwambia baba, Christmas tunakuja huko leo. Nikabeba my nieces na nani, tukaenda Christmas, tumespend na baba jana vizuri, tumeenjoy vizuri. Sasa wakati namwambia baba nakuja huko na familia, sasa baba yangu akajua kwamba ndo naenda kumtambulisha.
Namletea mtu.
Ehe. Ananiambia niambie wanakuja watu wangapi? Naambia baba sina kuja wangapi?
Acha.
Sasa naambia mbona huyu ananifanyia interview? Kampigia dada yangu. Boke anakuja na watu wangapi? Ni wakina nani wanakuja nao?
Si wajukuu zako.
Nani, nani na nani?
Najua wakwe sasa.
Unajua?
Ndio muda wenyewe.
Unajua wakwe.
So yani hiyo ikanifanya kwamba nifikirie, unajua sometimes tukiwa hii mwishoni mwa mwaka hivi, kama mnataka kuspend kama familia, mara nyingi huwa wanafikiria labda kuna jambo la muhimu
Yes, kuna
La
sana,
news, you break.
muhimu ya
muhimu kwamba yes, either you're coming to break the news au labda kuna nani matatizo, kuna tatizo limetokea au something.
Yeah, you break the news.
Yani hamna ile kwamba ndio unaona kwamba huo utamaduni hauko sana. Ni athari zipi ambazo tunaweza tukazipata tusipokaa hivi kila labda mwisho wa mwaka kukutana familia mara kwa mara kuongea mambo mbalimbali tu ambayo yanaendelea kwenye familia? Ni athari gani on the long run au short run ambayo tunaweza kupata?
Kikubwa ni hivyo kama tulivyosema mwanzoni, umuhimu wa familia, kwamba unakuwa na supporting system. Kuna watu unajua, unaamini kwamba kikitokea chochote kuna watu wako pamoja na mimi. Sasa ambapo hamkutani ndio mnavyozidi, wanasema you drift away.
Yeah.
Kila mtu anakuwa na mambo yake. Hata nikipata shida sitakumbuka nina dada, nitapigia mtu mwingine ambaye nilispend naye Christmas au kila siku tuna hang out.
kwa
No, yeah.
Yeah.
pamoja ya
Kwa ile kuto rely tena on anyone from your roots. Kwa unakuwa kama mtu baki. Na wengine pia kuna watu wanakimbia wakutani kwenye hizi siku kwa sababu wanahisi mimi nimeshindwa, wenzangu wamefanikiwa. Kwa hiyo kila tukikutana wananiweka kikao. Watu wanachoka kwa sababu inakuwa kama ni muda wa kusimangana. Au kila nikienda naulizwa naolewa
Confrontation.
yes.
lini jamani?
Oa lini?
Yeah.
Hey.
Nimechoka na sio kwamba napenda kuolewa, simpati nifanyaje?
Tufanye nini?
Kwa naona mimi Christmas bwana siendi.
Tuache jamani.
Alafu wale mababa mdogo na wajomba wale na shangazi ndo ambao wanatukwaza sana
Mashangazi.
Wanasubiri.
Yani
sisi ambao
Yeah.
unaolewa lini?
hatujaolewa aisee.
Yani kwa kweli hiyo ndo topic.
Wanasubiri.
Yani
Kwa labda tu
Una miaka
unazeeka unajua eh.
yeah.
mingapi?
Sasa wewe utazaa lini? Hujaolewa mpaka sasa hivi utazaa lini?
Ehe.
Kuna mtu hamna mtu.
Yani
Sasa mwingine anachoka hiyo tabia, anaona mimi hapa ili nipone, nitafute excuse bwana, kazini nimebaki zamu, siwezi kuja. Lakini kimsingi anaogopa hayo masimango, kuulizwa maswali ambayo mengine yako nje ya control.
Yeah.
Wakwe wanapelekwa mpaka leo hujazaa.
yeah.
Jamani, mwacheni mtoto wa watu.
Tuna enjoy kwanza.
Kaja Christmas yani hawezi jua.
Sasa kuuza mambo ya
Au kwanza mtu anataka lakini ana
Katoto vipi?
lakini kumwambia
shida, unavyozidi kwa unafukuza ya kwa haya mambo pia yanaweza kufanya unafukuza watoto, lakini ya ni
Unampressurize.
Sasa nataka tuangalie pia kuhusiana na watu ambao wana, kwa mfano sisi Mwaka 2000 na was it 17?
kama
Yes, tu, bibi yetu alifariki. Tukakutana na wajukuu, vitukuu nini ambao tuliona miaka mingi na nini, au kwa mbwembwe nakwambia, kakangu ananiambia kusanya namba za watu, kusanya namba, fungua grupu.
Muendelee kuwasiliana.
Nikafungua grupu. Ile grupu yani mara mwisho kutuma na nini? Juzi tumefiwa na mtoto wetu, ndo nimetuma kipicha pale, watu pole pole lina kazi. Leo nimeona kuna kangu mmoja akatuma pale Merry Christmas, limekazi. Lakini kuna watu ambao wamefungua magrupu ya familia yako very active, vinajadiliwa vitu kule, wanasaidiana kama si fulani anaoa, fulani anaumwa, yuko Muhimbili, yuko KCMC, tukamuone na nini kupitia zile zile group.
Nasaidia watu
Lakini kuna zingine ambazo zipo tu kama hazipo. Unadhani hizi mitandao kupitia labda hizi group za WhatsApp zinaweza zikatusaidia pia kwa ajili ya kutuleta pamoja as a family, mbali na kwenda kuonana hivi ana kwa ana?
Physical. Kuonana physically ni muhimu sana, na nadhani siku hizi tunapotezea kwa sababu tunaonana kwenye mitandao.
Yeah. Mitandao, simu, nini.
Kwa hiyo unahisi kama mmeshaonana, kumbe hamwezi unajua ukimwona mtu hata akiwa emotional unajua kwamba huyu anasema kitu lakini nyuma yake
physically, unajua huyo
Yes.
unaweza ukaendelea kuchimba na nini. Na haya mambo ya familia ya groups nyingine zina work, nyingine hazi work. Hata sisi tuna family groups. Alafu unaweza kama familia moja mna group alafu mna ka group kengine pembeni ya wale
Yeah.
Ehe,
mnaofanana wale huku, huyu
Yes.
inakuwaga hivyo hivyo.
mbona kama brother anazingua, yale mnaongea pembeni nini.
Hichi kitu siposti kule shangazi akiona unasikia haya
Eh.
Ehe, vitu kama hivyo.
tupatane side B hapo.
So nafikiri ni vinategemeana na familia na familia.
Yeah.
Nitarudi mimi mwanaharakati wa mambo ya malezi na mahusiano ya wazazi.
Yes.
Ni jinsi mzazi ulivyobarikiwa au kufaulu kuweka familia yako pamoja. Kuna watu hata uwaunganishe vipi, hawajawahi kubondi. Hata kuna watu wana familia jamani, ukiangalia wanasema jamani, natamani si tungekuwa hivyo.
love ilivyokuwa
Yes.
Wana, yani wako hivi
wanapendana.
Pamoja.
kama matofali wanasema, yani hivi,
I have my friend, wako hivyo, wako sisters wanne, yani unatamani kuwa kwenye hiyo
unatamani like yeah,
Me, my family is like
familia.
unajua
that, to be honest. I thank God, yeah.
Yeah, it's like that.
Absolutely. Absolutely. Yani familia ya mamangu, babangu, anyway like that.
Mko tight like that. Sasa huko ni kufaulu kwa wazazi wenu.
Mi ya kwangu kwa 50-50, mi ya kwangu wako
Wazazi did something. Ni 50-50.
Mimi 10, mimi 10 out of 100.
kwetu 50-50. Yani kusema kweli kuna
Mparanganyiko, mambo mbalimbali.
mparanganyiko upo, yani mambo mbalimbali yapo, sio kwamba
Paranganyiko.
Yapo ya.
tuko that tight. Sometimes hao wawili wanakuwa tight, sometimes hao wawili wanakuwa tight, sometimes nini, yani kuna vurugano, lakini like you said kwamba inaanza kwa wazazi.
Ya wawili, kuna wengine wanakuwa. Yeah.
So I know where the problem is, lakini pia sio kila siku tu laumu wazazi, kwa sababu inafika kipindi mshakuwa watu wazima.
Inaanzia wazazi wali yes.
Yeah.
Sawa, mlitengenezewa na nini na wazazi, tusilaumu wazazi, tushajua kwamba this is the root. Kwa hiyo sisi kama watu wazima tunafanya nini kuisolve hii?
Nafaa muiendeleze wenyewe.
Tuache makosa yanakuwa ya kwetu sisi wenyewe.
Wakubwa.
Yes.
Lakini tukubali kwamba sijachagua kuwa kwenye familia niliyopo. Nachagua marafiki kwa sababu ya vitu fulani fulani.
Yes.
Mimi nimejikuta nimezaliwa na niliozaliwa nao, whether I like them or
Tunavyoendana.
No, no.
I don't.
Ndo ushazaliwa nao.
They are my siblings.
Yes.
Yes.
Huwezi kuchange.
Sasa kama huku chini ile bond sio strong, huku juu kazi ni kubwa ya kusema okay, wazazi walichemsha, jamani njoeni, we try, tukutane jamani.
Kweli. Yeah.
Lakini unajua yani kama task hivi inakuwa kama duty, yani sio mapenzi.
Haipo. Yes.
Yeah.
Kama ambavyo washikaji zako ambao unajua kwa nini umewachagua uko nao, you know what you benefit from them. Unajua kwa ni inawezekana, lakini ni kazi ngumu kidogo.
Unajua kuna hana kuna huo msemo kwamba ni damu ni nzito kuliko maji, eh? Lakini unafika, kuna kipindi unafika kwenye maisha where unaona bond ya friend, no, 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 bond ya friendship
Maji ni mazito
It's stronger.
inakuwa nzito
kuliko hata ya familia.
Mi naona ni kwa sababu yale zile maneno pressure anaokupa, unafanya hujapata kazi mpaka sasa hizi, hujazaa.
nzito. No, no, it's not just nani, it's just nzito. Yaani mimi na rafiki yangu ambaye tuko marafiki toka tuna miaka 5.
You drift away.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi hayupo hapa, yuko anaishi Ufaransa. Lakini ikipita siku moja hatujawasiliana, utaona tu Boke uko kimya.
Yaani
I'm like, Kai, tumewasiliana
Are you okay?
we umenichunia.
juzi.
Are you safe?
Unajua the bond
Yeah.
Yeah.
iko strong, yani kiasi kwamba yani urafiki umepita kwa, yani kwamba ni kama dada yangu kabisa kabisa. Yani na I'm sorry to say na it's really bad kusema kwenye TV, lakini bond ambayo niko nayo na huyu yani ni nzito kushinda hata wale ambao ambao damu, tuna
Yeah, it's
Yeah,
damu sawa.
natural.
inatokea.
It's natural. Na marafiki ambao wanajua vitu vingi kwenye maisha yangu kuliko ndugu nilozaliwa nao.
Unajua?
Na ninawapenda, lakini nikinyanyua simu niseme success, nampigia mtu ambaye yuko na mimi siku zote katika kuanguka kwangu, kunyanyuka.
And it's better that way.
Yes.
Na sio kwamba dadangu labda hapendi, simwambii, hajui, hatuonani mpaka nimpigie ndani kwenye simu like, Tukionana miezi inapita, mwaka unaisha, aliyoko ndo namwambia.
Yeah, mjaonana, kila mtu yuko busy, familia
Skola hapa kaongelea
Yeah.
nini nini.
mambo ya group, wanafamilia kuwa na group alafu wanajitenga, labda twende group B nini. Sasa just imagine tuko tuna family meeting alafu watu wanaanza kujitenga group hii. Hiyo inasaidia ili kwa sababu labda huyu mtu anaongea sana au hawezi, sio muelewa, inaweza kusaidia au inaweza kujenga. How do you
Definitely haiwezi kusaidia.
Labda huyu mtu kwa mfano huyu mtu like unajua kabisa huyu shangazi huyu hapa tukimpa tu topic hii ataharibu kila kitu, mipango haitoenda vizuri.
Ndio maana tunasema tunagombana. Ataharibu. Yes.
Kwa hiyo ngoja tumtoe.
Mnajuana, mnajuana.
Lakini sasa unavomtoa pale unasema kwamba unaharibu ile relationship.
Yes.
Inakuwaje sasa?
It's just hivyo ndio vitu ambavyo binadamu inabidi udili navyo. Kwenye familia tunajuana, kuna akina sisi ambao tutasema tuko neutral.
Yes.
Mimi niko neutral.
Kwa kweli good to go.
You try, yeah, you trying to for logic. Kuna watu unajua kabisa kaka wa kwanza na huyu wa tatu wako tight.
Ai.
Yaani yule hata boroge atamtetea tu. Yaani unajua kwamba huyu na huyu au mama favorite wake fulani.
Fulani, yes.
Kwa hata mkimsema akisema mama atavutavuta, kwa mnafahamiana. I think sio surprises vinavyokuwa vinatokea.
Sasa ana hapo hapo kwenye hiyo upendeleo fulani hivi na hivi kwa hivi, lakini kuna ile kwamba kwenye familia yani anaonekana Boke ndo everything, yani kikitokea kitu bila Boke hakiendi, hata kama hatafika pale mara bora lazima simu ipigwe, baba Boke aulize, Boke anakuja, Boke haji, basi muulize tuamue nini.
Yeah. Tumsubiri Boke.
Umeshanielewa?
Yeah.
Ikitokea siku labda ndo Boke sasa kafika pale, subirini kwanza, msianze kwanza, subiri Boke awepo.
Subiri Boke.
Boke unasemaje?
Boke ana hela hapo.
Everything Boke
Boke ana hela, asante.
Asante.
Boke ndo ana
unasemaje?
Asante.
hela.
Asante.
Kwa hiyo kila kitu ni Boke, Boke. Ile inasaidia kwa kiasi, kwa sababu mtu siku nyingine anaona Boke atakuwepo.
Wengine hatuna maana.
Hatuna maana.
Yes.
Wengine hatuna maana. Na mwingine nakuja kufanya nini after all Boke akishakuja inatosha. Sikatatuamlia. Kwa sababu sina say, nasemaje sasa kwa mfano tujenge na naongea nini kuhusu ujenzi?
Kwa hiyo ile kuonyesha yale like
Sina hata tofali moja.
fulani, yani kwa mfano unasema tunataka kujengea kaburi la bibi. Fulani alisema mpaka mwezi wa 4. Wewe umeshajitengea una kila kichako kimoja au viwili, kwa sababu Boke alisema mwezi wa 4, inabidi umute umsubiri.
Akitoshe. Alafu ukute Boke anajeuri, anasema bwana wewe anaitaka kwani nini?
Lakini unajua
Nitajenga mwenyewe.
Yeah.
afu mimi na imani yule mtu mwingine anaweza Boke anaweza kuwa na hela, lakini yule mtu mwingine anaweza kuwa na idea, anaweza kuwa na kitu kizuri
Lakini litajengwa mwezi wa 4.
Yes.
zaidi, anaweza kuwa na point akaja akasema bwana
Yes.
Dela.
hivi hivi hivi.
Yani Dela, that's my sister, right? My sister, sisi dada yetu mkubwa. Like she plans, she plans. So me I provide the money, she plans.
Yeah, mnamtegemea kwenye hilo.
Yani hata hiyo jana tumeenda kwa baba, yeye ana plan.
Very good planner anakuwa.
Yani, okay, Boke mtapi, no, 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 no.
Fanyeni hivi.
Yani ana plan kila kitu.
Then there's a
Yani tayari, oh, me, okay, budget guys, shingapi?
That's good.
Yeah.
Aha, you got your plan.
Boke another
She's
That's
good in
very good with
good.
planning. So
planning. Mimi
kila mtu
implementation kwake.
namwachiaga boy planning.
ana nanilia, ana area zake kwa
Yes.
Ana gift yake ya.
kweli, ana gift yake. Kwa hiyo kila mtu anapaswa kupewa nafasi katika
Ni
So vitu vya namna hiyo pia vinajenga chukiana, vinafanya pia wanandugu wasijiamini ama ule mshikamano usionekane.
familia. Sana. Kweli.
vikizidi na familia ikikosa leader, sababu pia familia lazima iwe na leader. Inaweza kawa sio kiongozi akawa ni kaka wa kwanza au wa pili.
Au mzee wa ukoo, sisi tunakuwa tuna mzee wa ukoo, yeah.
Kuna mtu anawawekeni kidogo kwenye mstari.
Yaani ukifanya kitu kupeleka kwa mzee wa ukoo, umefanya kosa kubwa ndugu yangu.
Unalo.
La, yani upitie kwa baba mkubwa ushindikane, kwa baba mdogo ushindikane, kwa
No. Mzee wa
Kwenda kwa mzee wa ukoo.
shangazi upeleke kwa mzee wa ukoo.
ukoo.
Ah, hilo ni kosa kubwa.
Umekwisha.
Lazima kwanza ununulie mbege wale wazee wote uliowakalisha pale, ulipe ule muda wao, na mwafaka usipofikia unapigwa fine, kuna mbuzi, kuna debe la mbege.
Toba.
Huwezi kufanya, hutaki kupelekwa labda umepiga mke na imekuwa umemtukana mama yako, yani umeshapelekwa kwa baba.
Sasa hilo linakuwa kama kosa gani kwa mfano mpaka mzee wa ukoo?
Kwa mfano mimi nilikuwa na babangu mdogo alikuwa anamtukana bibi, atakata kahawa, atafanyaje? Baba mkubwa anakuja hola, anafunga baba mkubwa mwingine wa Dodoma, akifika pale hola, yeye na babangu ndo kabisa hamna kitu. Shangazi zangu, akija mzee wetu wa ukoo, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa anaitwa mzee Robert Kitanga.
Anakaa sawa. Mzee alikuwa anafanya mambo
Akisikia ameenda kwa mzee wa ukoo pale, we mbuzi, mbege, zi.
anatulia.
Baada ya muda tena ana
Shughuli imeisha.
Jamani.
Yeah, so watu kama hao wanasaidia familia kukaa, akiwepo mtu ambaye strong akiongea kila mtu
yeah, wanasaidia sana.
Leader, yeah.
anakaa chini. Haijalishi umri wake, lakini akiwepo nafikiri anawawekeni sawa kwamba fulani atatuambia tufanye nini, fulani utatoa asilimia fulani, wewe
Yes.
Yeah.
tunajua hauna kazi, utasaidia labda muda wako, mwingine hana muda na hela, so mnapangana vizuri.
Hana, tukushukuru sana kwa haya ambayo umetufundisha leo, especially tukiwa
Oh, thank you Anna.
Thank you.
tunaelekea mwisho wa mwaka. Tunashukuru sana, umetufundisha vitu vingi, tumejua vitu vingi.
Kabisa.
Na watu ambao mnatuangalia sasa hivi, jamani, mwisho wa mwaka ndo huu. Kama nyinyi wanafamilia, hata kama mna utaratibu, anzeni kidogo kidogo. Unajua mazoea inajenga mazoea hivyo hivyo kidogo kidogo kidogo, na umeona faida za kukaa kama familia mwisho wa mwaka.
Hizi group za WhatsApp hizi zisitudanganye kwamba ndo tunaonana. I know inatuleta karibu, lakini kuonana even once a year ni vizuri mkionana physically hivi face to face, uso kwa uso, mkakaa mkaongea, hata mkaonana jamani, yani unajua ni vizuri.
Inaitwa ana kwa ana. Hiyo uso kwa uso ni tafsiri sisisi, direct translation.
Sikusema nani ile?
Uso kwa uso, no, it's ana kwa ana.
Uso kwa sio kwa uso kwa uso. Sio uso kwa uso.
Face to face, yani umefanya tafsiri sisisi.
Face to face.
Uso kwa uso.
Face to face.